We're going to do business with God. We're going to give him our sorrows and he's going to give us his joy. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. And I'm trading my sickness. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sorrow,
I'm trading my sorrow.
trading my shame,
I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord.
trading my sickness,
I'm trading my sickness.
trading my pain.
I'm trading my pain.
Yeah.
I'm laying them down for the joy of the Lord.
I'm trading my sorrow,
I'm trading my sorrow.
trading my shame,
I'm trading my shame.
I'm laying down,
I'm laying them down for the joy of the Lord.
trading my sickness,
I'm trading my sickness.
I'm trading my pain.
I'm trading my pain.
Yeah.
I'm laying them down for the joy of the Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Yes, yes, Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen.
Yes, yes, Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen.
Hallelujah. Hey. Hallelujah.
Amen.
God, we're trading all our sorrows to you because you deserve the glory, Jesus.
Hallelujah.
We are trading them for you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Make some noise for Jesus.
Amen.
Hey.
Amen.
Hey. Yes, yes, Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord.
Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen.
We sing yes, yes, Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord.
Yeah.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen.
One more time. Yes, yes, Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord.
Yes, Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen.
Amani,
Amani,
furaha,
furaha, upendo,
amani,
amani,
furaha,
furaha,
upendo ya Bwana,
upendo
Rescue us. He was the ransom that was sent to rescue our souls. Hallelujah.
Amen.
So all we're going to do is lift his name high. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You came to save the world, to rescue me, to rescue me.
Uh-huh.
And you came to give us all. You're all I need. You're all I need. You came to save the world, to rescue me, to rescue me. And you came to give us hope. You're all I need. You're all I need. Because your love has set us free. Because your love will never leave. Because you live and die for me, I live for you alone. Because your love has set us free. Because your love will never leave. Because you live and die for me, I live for you alone. We lift you higher, our God, your name be lifted higher. We lift you higher, our God, your name be lifted higher. In everything, we lift you higher, our God, your name be lifted higher. In everything, we lift you higher, our God, your name be lifted higher. In everything,
In everything.
Hallelujah! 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 We are going to dance for the Lord. Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Are you ready?
We are ready.
Are you ready? Hallelujah! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, hey, hey! Hey, hey! Here we go! Hallelujah! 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 We're going to dance like this. Hallelujah! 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 I don't see someone dancing for the Lord. Hey! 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 Hallelujah! We're going to dance again. Hallelujah!
Amen.
Ready? Are you ready?
Amen. We are ready.
Are you ready?
We are ready.
Are you ready?
We are ready.
Are you ready?
We are ready. We are ready.
Hallelujah! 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 Hallelujah!
Hey.
Alipita katika bonde la uvuli wa mauti,
But David didn't fear for that.
lakini Daudi hakuogopa jambo hilo.
And today I just want to share with you concerning the families.
Na siku ya leo nataka nikushirikishe au tushirikiane nawe kuhusiana na jambo hili.
And we are going to see how to overcome the power of the threat in the family.
Na tutakwenda kujifunza na kuona ni kwa namna gani tunaweza tukashinda nguvu ya vitisho katika familia.
You know, threat is the power.
Unajua vitisho ni nguvu.
So you must have a power.
Kwa hiyo ni lazima uwe na nguvu
So for you to overcome another power.
ili wewe uweze kushinda nguvu nyingine.
And how do you overcome the power of the threats in your family?
Sasa na ni kwa namna gani unaweza ukashinda nguvu ya vitisho katika familia yako?
But before that, I just want to share with you
Lakini kabla ya jambo hilo, ningependa kukushirikisha jambo moja, mambo machache
some few things that will let you understand why we are learning this lesson today.
ambayo yatakufanya uelewe ni kwa nini tunajifunza somo hili siku ya leo.
And the first one, I just want to share with you about the meaning of the word of threat.
Jambo la kwanza napenda nikushirikishe, hebu tujifunze tafsiri au maana ya neno hili vitisho.
What is the meaning of the word threats?
Kitisho au vitisho maana yake nini?
What is the meaning of the word threats?
Nini maana ya neno hili vitisho?
In short, when you talk about threats, you talk about something that causes fear
Kwa ufupi kabisa, unapozungumza juu ya vitisho, unazungumzia kitu kinacholeta hofu au ile wasiwasi
or anxiety for a certain person or place.
kwa mtu fulani au mahali fulani.
So the threat is something that causes the fear.
Kwa hiyo vitisho ni jambo ambalo linasababisha hofu.
And the threat can also cause anxiety
Kwa hiyo vitisho pia vinaweza vikasababisha yule wasiwasi katikati ya watu,
among the people that we call that is the threat.
ambayo hicho sasa tunaita ni kitisho.
And now let's see another thing which is very, very important to us.
Na tuangalie jambo jingine ambalo ni la muhimu sana.
What is the type of what is the threat that affect many families?
Ni aina gani ya vitisho ambazo zinaathiri familia nyingi?
So the types of threats which most of the families are affected by that.
Kwa hiyo aina za vitisho ambazo familia nyingi zinaathirika na vitisho hivyo.
So when you were talking about this, you will understand this.
Kwa hiyo nitakapokuwa nikizungumza utakuwa ukielewa jambo hili.
The first one is,
Na aina ya kwanza ya kitisho,
sorry. The first one is
aina ya kwanza ya kitisho
the death threat that family members.
ni vitisho vya kifo kwa wanafamilia.
I can say this is the greatest threat
Naweza nikasema kwamba hiki ni kitisho kikubwa kabisa
which affect most of the families.
ambacho kinaathiri familia nyingi sana.
Most of the family, they are worrying about the death.
Familia nyingi sana zinakuwa zina wasiwasi juu ya kifo.
And because devil know that most of the families, they are worrying about the death,
Na kwa sababu Ibilisi anafahamu kwamba familia nyingi zina hofu au zina wasiwasi juu ya kifo,
so devil threats them.
kwa hiyo shetani anawatisha sasa
So that for them to be worried about that.
ili wao wawe na wasiwasi juu ya jambo hilo.
And I'll tell you later what the purpose for that.
Na nitakwambia baadaye nini kusudi la hilo.
And number two is that witchcraft among the family members.
Na jambo la pili ni hili. Ni vitisho vya mambo ya kichawi miongoni mwa wanafamilia.
Most of the family, they are worrying about bewitching.
Familia nyingi zinaogopa juu ya kulogwa,
That's why they are worrying about that.
na ndio maana wana wasiwasi juu ya hilo.
And because of their worriness,
Na kwa sababu ya ule wasiwasi walionao,
so they are threatened about that.
kwa hiyo wanakuwa wanatishwa na jambo hilo.
And number three is the terrible disease that among family members.
Na jambo la tatu ni hili, magonjwa ya kutisha miongoni mwa wanafamilia.
So this is also terrifying many, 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 many Christians or many, many peoples.
Kwa hiyo hii pia inakuwa ikiwaogofya Wakristo wengi au watu wengi.
So the people, they are so terrified about that terrible diseases.
Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wakiogopa juu ya magonjwa makubwa.
So when I'm talking these terrible diseases,
Na ninapokuwa nikiongelea juu ya magonjwa haya,
we will understand even about the pandemic disease that is continuing now in the world.
unadhani utakumbuka na utaelewa juu hata hili janga kubwa ambalo linaendelea sasa duniani, ambayo ni COVID-19.
That is the COVID-19. So many, many people, they are worrying about this
Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na wasiwasi juu ya hili kwa sababu wametishwa, wameogopa juu ya hili.
because they are terrified by this. But there is the purpose of the devil behind this.
Lakini kuna kusudi la shetani nyuma ya vitisho hicho.
So we as a Christians, we must understand what is the purpose for this.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo ni lazima tuelewe ni nini kusudio la kitisho hicho.
Another thing is the threat of economic collapse
Jambo lingine ni hili. Ni lile tishio la anguko la kiuchumi
and the failure of life.
na kushindwa katika maisha.
So most of the people, they are threatened.
Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitishwa
They are threatened because they are worrying for them for losing their their employments.
Watu wengi wamekuwa wakitishwa kwa kuogopa kupoteza ajira zao,
They are worrying for them to lose maybe their business.
au wanaogopa labda kwa kupoteza biashara zao
They are worrying even for their agricultures
kwa ajili ya masuala yao ya kilimo,
or even the livestock which they are occupying them.
hata ufugaji au utunzaji wa mifugo ambayo wanayo.
So this terrifying many, many peoples.
Kwa hiyo hii imekuwa ikiogofya watu wengi sana.
Suppose you are employed somewhere,
Sasa hebu jaribu kuimagine kwamba umeajiriwa sehemu fulani,
and someone comes to you and they tell you that from today you are no longer working in these places.
alafu anatokea mtu anakuja kukuambia kuanzia leo wewe si mtumishi tena katika sehemu hii.
You will be threatened by this.
Kwa vyovyote lazima utaogopa kutokana na taarifa hiyo.
Suppose you have your business
Angalia labda una biashara zako
and your business is collapsing.
na ile biashara inaanguka au inadumaa,
You'll be threatened by that.
ni lazima utatishwa na jambo hilo.
Suppose you are doing some agriculture work,
Yawezekana unafanya shughuli za kilimo
but you got a problem in this.
ukapata tatizo katika hilo, ni lazima utatishwa na jambo hilo.
You'll be threatened by this. Suppose you are keeping your livestock,
Yawezekana wewe ni mfugaji, umetunza mifugo pale nyumbani
and that livestock had the problem.
na ile mifugo ikapata matatizo, ni lazima utaogofya na jambo hilo.
You'll be threatened by this. So these are the types of the effect. That's the type of threatness
Kwa hiyo aina hiyo ya uoga au ya vitisho
that affect many, many, many families.
zimekuwa zikiathiri familia nyingi sana.
Even you today who are sitting here,
Yawezekana hata wewe asubuhi ya leo ambaye umekaa mahali hapa,
maybe you are the one who affected by this.
yawezekana na wewe ni mmoja wa watu ambao wanaathirika na jambo hili.
So this lesson is going to help you
Kwa hiyo somo hili linakwenda kukusaidia
to remove you out from that threatenings
kuweza kukuondoa katikati ya vitisho hivyo na kukufanya kuwa huru kutoka katika jambo hilo,
and make you free from that. To remove you from the bondage of threatenings
kukuondoa katika kifungo cha vitisho na kukufanya uwe mtu uliye huru.
and make you to be free, man. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So now, what is the reason for satanic threats in the family?
Sasa hebu tuangalie sababu za hivi vitisho vya shetani katika familia.
In everything that Satan's doing in the families of Christian families
Kwa jambo lolote ambalo shetani anafanya katika familia au za Wakristo au za waamini,
has a purpose behind of this.
kunakuwa kuna kusudi nyuma yake.
So you have to understand this for you.
Kwa hiyo ni lazima sasa uweze kuelewa hilo
So for you to be removed out from that, that the problem of threatens.
ili sasa uweze kuondolewa au kuondoka katika hilo tatizo la vitisho.
And I have the couples of the couple of the reasons here,
Na kuna sababu kadhaa ambazo nimeziandaa mahali hapa
and I just want to share with you.
na ninapenda nikushirikishe.
But before that, I want us to see the Bible from the book of 1 Peter chapter 5 verse 8.
Lakini kabla ya hilo, nataka tuone kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 8.
In this we can see how Apostle Peter spoke about this.
Na tunaweza tukaona namna ambavyo Mtume Petro anazungumza juu ya jambo hili, na itakwenda kutusaidia
And it's going to help us to understand what is the reason of the devil.
kuelewa ni nini sababu ya shetani,
And for you to overcome that the problem of threatens,
na kwa wewe ili uweze kushinda hicho kitisho cha hilo jambo la vitisho katika familia,
you must understand what is the purpose of this.
ni lazima uelewe nini lengo la hili.
Here we see the Bible says, be carefully, watch out for attacks from the devil.
Tunaona hapa Biblia inasema kuwa makini, kuwa na tahadhari na yale mashambulizi kutoka kwa adui.
And the Bible continues by saying this,
Na Biblia inaendelea kwa kusema namna hii
that you are great enemy.
kwamba shetani ambaye ni adui yako mkuu.
So I want you to understand this morning,
Kwa hiyo nataka uweze kuelewa asubuhi ya leo,
your great enemy is devil.
adui wako mkubwa ni shetani.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Do you understand what I'm talking about here?
Je, unaelewa ambacho nakizungumza?
Your greatest enemy in the greatest enemy in the world for the Christians
Adui mkubwa kabisa kwa Wakristo duniani
is not the people who surround us, but is the devil.
sio watu ambao wametuzunguka, lakini ni ibilisi au shetani.
So we have to understand this so for us to be healed by this.
Kwa hiyo ni lazima tuelewe hili ili sisi tuweze kuponywa katika hilo.
So the Bible continues by saying this.
Biblia inaendelea kwa kusema hivi.
So here we see now the right of this First Peter
Tunaona hapa mwandishi wa kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Petro
resembling about the devil and the lion.
amechukua mfano wa shetani na simba.
Now he says this, That devil,
Anasema hivi, kwamba huyo Ibilisi
that is just like the lions, he prowls round like roaring lion.
ambaye kama alivyo simba anakuwa akilandalanda huku na huku kama simba aungurumaye.
So all of us, we know that always the lion is roaring.
Wote tunajua kwamba simba huwa analandalanda.
And when the lion is roaring,
Na pale simba anapounguruma
so something happened to people
kuna jambo ambalo hutokea kwa watu
who are the surround or who are at the close of that lion.
ambao wanakuwa wako jirani na yule simba.
There are always people be terrified by this.
Kwa vyovyote watu ni lazima wataogopa au watatishwa na ule mngurumo.
So when lions roaring,
Kwa hiyo pale simba anapounguruma, watu ni lazima waogope, watishwe.
people must be terrified by this. That's why the Bible speaks this.
Na ndio maana Biblia inasema hiyo.
So these lions, when it's roaring there,
Kwa hiyo simba huyu anapokuwa akiunguruma pale,
is roaring for the purpose behind.
anakuwa akiunguruma lakini ana lengo au ana kusudi nyuma yake.
So lions cannot roaring if does not have the purpose.
Kwa hiyo simba hawezi kuunguruma kama hana kusudi.
So there is a purpose for the lion to roar.
Kwa hiyo kuna kusudi kwa simba kuunguruma.
So even there's a purpose for the devil to roar.
Kwa hiyo kuna kusudi pia hata kwa shetani kuunguruma.
So what is the purpose of this?
Sasa lengo ni lipi?
Here the Bible says this.
Biblia inatuambia hapa.
The purpose is looking for someone victim to devour.
Kwa hiyo ni kwamba anamtafuta mmoja kwa ajili ya kwenda kumwangamiza.
So when the lion is roaring,
Kwa hiyo simba anapokuwa akiunguruma
when the devil is roaring,
na adui shetani anapokuwa akiunguruma,
he's just roaring, he's just looking for you.
anakuwa anakutafuta wewe.
He's just looking for the family members
Anakuwa akitafuta wanafamilia ili kuweza kuwaangamiza.
just to destroy them. And what is the reason behind them?
Na sababu nyuma yake ni nini?
What do you think is just to terrifying them?
Unadhani ni kuwatisha tu?
But he has the reason behind.
Lakini ana sababu nyuma yake kufanya hivyo.
Let's see for that.
Hebu tuione sababu hiyo.
The first one is, so the devil is roaring
Sababu ya kwanza ni hii. Kwa hiyo shetani anaunguruma
just to incite fear to the people of God.
ni kwa ajili ya kuweza kuingiza hofu na wasiwasi kwa watu wa Mungu.
So is roaring just to incite the fear to the people toward the particular threats.
Kwa hiyo anaingiza fear kwa watu wa Mungu, anaingiza hofu kwa watu wa Mungu kutokana na kitisho kile ambacho anakuwa amekileta.
I'm just giving the scriptures here.
Kuna maandiko ambayo nimeyaweka mahali hapa.
That is the first Samuel chapter 17 from verse 10 to 11.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 11.
But we're not going to read these verses.
Lakini hatutasoma maandiko hayo.
But you can see that there was a war.
Lakini utaona mahali hapo kwamba kulikuwa na vita.
The war between the Israelites and the Philistines.
Ilikuwa ni vita kati ya Waisraeli na Wafilisti.
And in the side of Philistines,
Na katika ule upande wa wale Wafilisti
there was a Goliath.
kulikuwa kuna mtu mmoja anafahamika kwa jina la Goliath.
And Goliath speak the harsh words to the people of Israel.
Na huyu Goliath alikuwa akiongea maneno magumu na ya kutisha kwa wana wa Israeli.
So when this Goliath spoke that harsh words to this,
Kwa hiyo Goliath huyu alipokuwa akizungumza maneno yale mazito na magumu,
what's happened to the people of Israel?
nini kilitokea kwa wana wa Israeli?
What's happened to the family of Israel?
Nini kilitokea kwa familia za Israeli?
They were so terrified.
Kwa vyovyote kwamba waliogofia sana, waliogopa sana.
They were so terrified. So when the lion is roaring,
Kwa hiyo shetani, simba anapokuwa akiunguruma,
the first aiming for the iron to roar is to let you to be terrified.
kwa hiyo lengo la kwanza la shetani kuunguruma ni kukufanya wewe uogope.
And what happened if you are terrified?
Na nini kinatokea unapokuwa umeogopa?
Number two, it's coming this.
Pointi ya jambo la pili ni hili.
So when you are being terrified,
Pale unapokuwa umeshatishwa na umeogopa,
so these people is to make people lose direction.
kwa hiyo sasa lengo ni kuwafanya watu wapoteze mwelekeo.
So when you are terrified, it will let you to lose your directions.
Kwa hiyo pale unapotishwa inakupelekea wewe kupoteza mwelekeo.
When you be going somewhere,
Utakapokuwa kwamba ulikuwa ukienda mahali fulani, kwa hiyo utapoteza uelekeo wako.
then you lose your direction. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Lose direction while assuming that they save their life.
Unakuwa ukipoteza uelekeo, lakini ukidhani kwamba unaokoa maisha yako.
For you will be thinking that you are saving your life.
Kwa hiyo wewe unakuwa ukidhani kwamba unaokoa maisha yako,
But for that, it will give that lion to finish you.
lakini unapofanya hivyo unakuwa umetoa nafasi kwa yule simba kukumaliza.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you do you understand what I'm talking about?
Ni wangapi mnanielewa ninachokizungumza?
So the devil is roaring.
Kwa hiyo Shetani anaunguruma.
towards the Christian families.
Ananguruma kwa familia za Wakristo.
And those Christian families, they are so terrified.
Na zile familia za Wakristo wamekuwa wakitishwa na kuogopa.
So they are worrying about that.
Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi juu ya hilo.
They are worrying about that.
Wanakuwa na wasiwasi juu ya hilo.
Is he worrying about the fear of death?
Anakuwa akinguruma juu ya kitisho cha kifo.
Is he worrying about the fear of losing their jobs?
Anakuwa akinguruma juu ya kitisho cha kupoteza kazi.
Is he worrying about the fear of being witching?
Ananguruma juu ya kitisho cha kulogwa.
So the Christian families, they are so terrified.
Kwa hiyo familia za Wakristo zinakuwa zikitishwa na kuogopa.
And maybe you are here this morning, you are so terrified by the devil.
Inawezekana uko hapa asubuhi ya leo umekuwa ukitishwa na unaogopa.
So while the devil is roaring there,
Kwa hiyo wakati shetani anaendelea kunguruma kule
and the people, they are very terrified.
na watu wamekuwa wakiogopa sana,
So those Christian families, so they lose the directions.
kwa hiyo zile familia za Kikristo watapoteza uelekeo,
They start going to other directions,
wataanza kwenda katika uelekeo mwingine
thinking that they're saving their life.
wakidhani kwamba wanaokoa maisha yao.
Do you understand what I'm talking about?
Unanielewa ninachokizungumza?
That is number two.
Hilo ni jambo la pili.
Number three is, so when this lion or devil roaring,
Jambo la tatu ni hili. Huyu shetani au simba anapokuwa akiunguruma
so will make the people stagnant.
anawafanya watu kukwama.
Other thing will happen, make the people stagnant
Mambo mengine yanatokea kwamba pale watu wanapokuwa wamekwama hawaendelei.
or motionless.
Wanapokuwa hawana mwendo.
If they'll be going somewhere,
Kama walikuwa wakienda mahali fulani, kwa hiyo watakuwa wamekwama,
they'll be stagnant. They'll not know where to go because they'll be confused.
hawajui wapi kwa kwenda, kwa sababu watakuwa wamechanganyikiwa.
And then be backslide. After that, then they'll start backsliding.
Na baada ya hapo sasa watarudi nyuma.
Instead of going for their journey,
Badala ya kuendelea na safari yao,
then they'll turn and backsliding now.
watageuka na kurudi nyuma sasa.
Do you understand what I'm talking about?
Unanielewa ninachokizungumza?
What I'm talking about?
Unaelewa ninachokizungumza?
That is the reason of the satanic threat.
Hizo ndio sababu za vitisho vya ibilisi au vya shetani.
And that many, many Christian families, they got into troubles because they think that they're saving their lives,
Na familia nyingi za Kikristo wanaingia katika matatizo kwa sababu wanafikiri kwamba wanaokoa maisha yao, lakini wanaangamiza au wanaharibu maisha yao.
but they're destroying their lives. May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
So let's go now and see how to overcome that now.
Hebu tuendelee sasa na tujifunze ni namna gani au ni njia zipi zinaweza kutusaidia kuweza kushinda vitisho hivyo.
But before that, I just given you this scripture here.
Lakini kabla hilo nimekuwekea andiko hili hapa.
This scripture speaks about the family of Israel
Andiko hili linazungumza juu ya familia za wana wa Israel
when they were in the motion going to their promised land.
walipokuwa katika ule mwendo kuelekea katika nchi ya ahadi.
And what's happened to them?
Lakini ni nini kilichotokea kwao?
Before reaching to the promised land,
Kabla hawajafika katika ile nchi ya ahadi,
they sent spies to spy to the promised land.
walituma wapelelezi kwenda kuichunguza ile nchi ya ahadi.
And what happened now?
Na nini kilichotokea sasa?
When those spies came back
Wale wapelelezi waliporudi sasa
and given the report about their spying,
na wakatoa taarifa juu ya uchunguzi wao,
so that report terrified these people.
taarifa ile iliwatisha watu hawa.
And what happened now?
Na nini kilichotokea sasa?
My interpreter, just read that verse. Just take your Bible and read this.
Hebu chukua Biblia yako na usome kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 3 na wa 4.
And you will understand what happened.
Na utaelewa ni nini kilichotokea.
And what's happening even today.
Na ndio hicho ambacho kinatokea hata nyakati za leo. Kutoka 14 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Hesabu. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. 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 Uh-huh. You see now,
Unaona sasa?
they were on the motion to the promised land.
Walikuwa wapo katika mwendo kuelekea katika ile nchi ya ahadi.
And what's happened when the lion roaring, what's happened to them?
Na nini kilichotokea? Simba aliponguruma, nini kilichotokea kwao?
Okay, just continue reading now. So they So they lose the direction.
Kwa hiyo walipoteza uelekeo.
Instead of just going to the promised land,
Badala ya kwenda katika ile nchi ya ahadi, wakaanza kurudi nyuma.
they started backsliding. Do you understand what I'm talking about?
Unaelewa ninachokizungumza?
That is the aim for that.
Hilo ndio lilikuwa kusudi la jambo hilo.
So let's continue with our lessons.
Hebu tuendelee na somo letu.
So making people confuse it. So this making people confused and not knowing that to do so, they can be easily attacked.
Jambo hili inawafanya watu wachanganyikiwe na wasijue nini cha kufanya. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kushambuliwa.
So when they are just when they are motionless,
Wanapokuwa hawana tena ule mwendo waliokuwa nao,
that is making them to be confused
inawafanya wao wachanganyikiwe
and not knowing what to do,
na wanakuwa kwamba hawajui nini cha kufanya,
and that make that lion to just to attack them easily.
na inafanya yule sababisha yule simba aweze kuwashambulia kwa urahisi.
So let's go now to the how to overcome.
Sasa tuendelee, ni namna gani ambavyo unaweza ukashinda.
Yeah, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How to overcome now the power of the threat in the family.
Ni kwa njia gani unaweza ukashinda ile nguvu ya vitisho katika familia?
How to overcome the power of that.
Ni kwa namna gani unaweza ukashinda nguvu hizo?
Hallelujah.
Haleluya.
How to overcome the power of the threat in the family.
Ni kwa namna gani unaweza ukashinda nguvu za vitisho katika familia?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
There is a troubleshooting there.
Kuna changamoto imetokeza hapo.
Let me give them the time to make use for that.
Naomba niwapatie muda kwa ajili ya kuweza kuishughulikia.
How to overcome the power of the threats.
Ni kwa namna gani unaweza ukashinda nguvu ya vitisho?
How to overcome
Ni kwa namna gani unaweza ukashinda
the power of the threats in the family.
nguvu za vitisho katika familia? Sasa vitisho hivyo.
Let me go quickly for that,
Naomba niende kwa haraka katika kipengele hicho kwa sababu muda umekwisha, lakini napenda nikushirikishe
because the time now is finished. But I just want to share with you, and I'm going to share with you just 3 points.
na nitakwenda kukushirikisha mambo ya muhimu matatu.
How can we overcome when we are threatened by devil? We are threatened by devil.
Pale tunapokuwa tumetishwa na shetani,
How can we overcome?
ni kwa namna gani tunaweza tukashinda?
We as a family members,
Sisi kama wanafamilia, ni kwa namna gani tunaweza tukashinda?
how can you overcome? The first one is, we can overcome by standing firmly in the Lord.
Jambo la kwanza ni hili. Tunaweza tukashinda kwa kusimama imara katika Bwana.
And we see this in the book of Exodus chapter 14, that 13.
Na tunaisoma hiyo katika kitabu cha Kutoka 14.
See what happened there.
Hapa tunaona nini kilichotokea.
And the Bible says here, and the Moses said to the people, do not be afraid, stand firm, and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today.
Na Biblia inasema hapa. Na Musa akasema, akawaambia watu, msiogope, simama imara na mkauone wokovu wa Bwana ambao wanakwenda kuwafanyia siku ya leo.
So here we see Moses spoke to the people of Israel.
Hapa tunaona Musa anazungumza na wana wa Israeli.
And when these people, they were so terrified,
Watu hawa walipokuwa wameogopa au wametishwa sana,
and when they didn't know how to do,
na walikuwa hawajui nini cha kufanya, na walikuwa hawajui wapi pa kwenda.
they didn't know how to go, so they were so terrified for that.
Kwa hiyo walikuwa wameogopa au wametishwa sana na hilo.
And Moses spoke to them this word,
Kwa hiyo Musa akawaambia maneno haya, msiogope.
do not be afraid. I want to tell you, my brethren, do not be afraid.
Nataka nikwambie mpendwa wangu, usiogope.
So when the lion is roaring,
Kwa hiyo pale simba anaponguruma, usiogope, simama imara.
do not afraid. Just stand firm. You know, when the lion is roaring and you are starting running, then that lion will finish you.
Pale simba anaponguruma na unaanza kukimbia,
That lion will finish you.
kwa hiyo kule kukimbia kwako kutakumaliza.
So you have to stand where you are, and you have to stand firm where you are, and then the lion will not finish you.
Kwa hiyo unatakiwa usimame pale ulipo, na unatakiwa usimame imara pale ulipo, na yule simba hata kumaliza.
But when you turn when you turn back and then you start crying and you start running now, then you will give the chance to the lion to finish you.
Lakini utakapogeuka kumpa mgongo na ukaanza kukimbia, utampa nafasi yule simba kukumaliza.
So stand firm.
Kwa hiyo simama imara.
And what is the meaning of standing firm?
Na nini maana ya kusimama imara?
In connection with our lessons, we can see this, that family member should not fear.
Tukiunganisha na somo letu, tunaweza tukaona hili wanafamilia hawapaswi kuogopa.
So standing firm, which means do not fear.
Ile kusimama imara maana yake ni kwamba usiogope.
So in another way, Moses wanted to speak to the people of Israel,
Kwa maneno mengine, Musa alichokuwa akitaka kuzungumza na watu wa Israel kwa wao ili waweze kushinda vita ile, ni lazima wasimame imara, wasiogope.
for them to win that battle, they must stand firm. They will not be feared. So in this, the book of Psalms chapter 23 verse 4.
Kwa hiyo katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 4
So we have seen what David said.
tumeona ni nini ambacho Daudi alisema.
Even though I walk through the valley of the shadow of the death,
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
I will fear no evil.
sitaogopa mabaya.
So do not fear.
Kwa hiyo usiogope.
Tell your neighbor, do not fear.
Mwambie jirani yako usiogope.
Even if you are passing through the difficulties, even if the lion is roaring at your family, is roaring about the terrible diseases in your family, do not fear about the terrible diseases.
Hata kama unapita katika magumu, hata kama simba ananguruma katika familia yako, ananguruma juu ya magonjwa magumu na makubwa katika familia yako, usiogope juu ya magonjwa hayo.
Do not fear about the bewitching.
Usiogope juu ya kulogwa.
Do not fear about that.
Usiogope juu ya hilo.
Do not fear of losing your job.
Usihofu kupoteza kazi yako.
Do not fear of all of that.
Usihofu juu ya yote hayo.
Just stand firm.
Wewe simama imara.
In another thing, what the meaning of standing firm?
Na neno jambo jingine, maana ya kusimama imara,
You must trust the Lord.
ni lazima umtumaini Bwana.
So to stand firm, which means you must trust the Lord.
Kusimama imara maana yake ni kwamba lazima umtumaini Bwana.
See, even here we see the book, the same book of the Psalms, chapter 27.
Hata hapa tunaona pia katika kitabu hicho hicho cha Zaburi sura ya 27 mstari wa kwanza tunaona hapa Daudi anasema,
Even here we see David say this: the Lord is my light
Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, je, nimuogope nani?
and my salvation. Whom shall I fear? Hallelujah.
Haleluya.
Whom shall I fear?
Je, nitamuogopa nani?
Tell your neighbor, whom shall I fear?
Mwambie, muulize jirani yako, nani nitamuogopa?
So if the Lord is my strength,
Kama Bwana ni nguzo yangu,
if the Lord is my light, whom shall I fear?
kwamba Bwana ni mwanga wangu, je, nimuogope nani?
Which means no need to fear.
Inamaanisha kwamba hakuna haja ya kuhofu.
If the Lord is the stronghold of my life,
Bwana ndio ngome ya maisha yangu.
whom shall I afraid?
Je, ni nani nimuogope?
Do not afraid.
Tafadhali usiogope.
Just trust in the Lord.
Mtumaini Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Even if devil threatened you that you are going to lose your job, God will give you another job.
Haleluya. Hata kama adui au shetani anakutisha kwamba utapoteza kazi yako, Mungu atakupa kazi nyingine.
God will employ you, will give you another employment, which is better than you have it now.
Mungu atakupa ajira nyingine ambayo ni bora kuliko ulionayo sasa.
Even if the devil threatened you about the terrible diseases,
Hata kama shetani atakutisha juu ya magonjwa mazito,
do not fear, because you are the God is your protector.
usiogope kwa sababu Mungu ni mlinzi wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the family must trust the Lord. That will make a way.
Wanafamilia wakimtumaini Bwana, Bwana atawafanyia njia.
Hallelujah. So if the family members
Haleluya. Kwa hiyo kama wale wanafamilia watamtumaini Bwana, kwa hiyo Bwana atafanya njia.
will trust the Lord, so the Lord will make a way. The Lord will make the way out of the problem.
Bwana atafanya njia ya kutoka katika matatizo hayo.
The Lord will make a way out of the thing that is hardening you.
Bwana atafanya njia katika mambo ambayo ni magumu kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Clap your hand to Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
Clap your hand to Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
So when you read the book of this 1 Corinthians chapter 10,
Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 utaelewa hiki ambacho nakwambia.
verse 13, you will understand this, what I'm talking about. Yes, what is you are passing through?
Ndiyo kile ambacho napitia, ambacho nakupitia.
Sometimes you may think that is very hard to you.
Wakati mwingine unadhani kwamba ni kigumu sana kwako.
I want you to understand this.
Nataka uelewe jambo hili.
To God is not hard as you think.
Kwa Mungu sio gumu kama unavyofikiria.
And God will make a way out for your problem.
Na Mungu atafanya njia ya kutokea katika matatizo hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to another point now.
Twende katika jambo lingine ambalo tuko nalo.
How can we overcome this?
Ni kwa namna gani tunaweza tukashinda hili?
Number two, we can overcome by resisting the devil
Na jambo la pili, tunaweza tukashinda kwa kumpinga shetani
with all your might.
Kwa uweza wako wote.
Just resist the devil.
Hebu mpinge shetani.
Hallelujah.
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 Just resist the devil.
Mpinge shetani.
So when the lion is roaring,
Kwa hiyo pale shetani anapokuwa akiunguruma, hebu mpinge.
just resist it unto him. Resist it.
Mpinge.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. The book of James chapter 4 verse 7.
Hallelujah. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, naona Biblia inasema,
Here the Bible says this. So humble yourself before God.
jinyenyekeze mbele za Bwana, pinge shetani, na Mungu atakuweka huru kutoka kwa huyo.
Resist the devil and will flee from you. So this is the way out for the problem.
Hiyo ni njia ambayo inakufanya huru kutoka katika tatizo.
So if you are resisting the devil, that is the devil will free out from you.
Kwa hiyo ukimpinga shetani, yule shetani atakuacha huru kutoka kwako.
So if you resist that lion which is roaring now,
Kwa hiyo ukimpinga yule simba anayenguruma sasa, kwa hiyo yule simba atakimbia kutoka kwako.
that lion will flee from you. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So do not let fear of the devil dominate your families.
Usiruhusu hofu ya shetani iweze kutawala familia yako.
Do not fear, do not let the fear of the Satan to dominate in your families.
Usiachilie ile hofu ya shetani iweze kutawala familia yako.
Do not allow that.
Usiruhusu hilo.
Tell your neighbor, do not allow that.
Mwambie jirani yako usiruhusu jambo hilo.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Do not give the chance to the devil.
Hallelujah. Usitoe nafasi kwa adui shetani.
Do not give the chance to the devil, to your family.
Usimpe shetani nafasi katika familia yako.
Just resist it.
Hebu mpinge.
In Swahili you say that kufa kiume.
Hivyo hivyo.
Unajua wakati mwingine unakaa mpaka unapigwa wewe, unapigwa wewe.
You know, sometimes you just stay there, you are just beaten, you are just beaten.
Resist it.
Mpinge.
Hallelujah.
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 The Bible from the book of Ephesians chapter 4 to 27 says this.
Ukisoma Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 27.
Do not give the devil foothold.
Usimpe shetani ile nafasi ambapo unaweka mguu wako.
Hallelujah.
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 Resist it.
Mpinge.
Tell your neighbor, resist it.
Mwambie jirani yako mpinge.
Resist it.
Mpinge.
Do not cry, but you have to resist it.
Usilie, lakini unapaswa kumpinga.
Do not run away, but resist it.
Usikimbie kwenda mbali, lakini mpinge.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. So when someone is threatening you,
Hallelujah. Kwa hiyo mtu mmoja anapokuwa akikutisha, mpinge.
just resist it. Hallelujah.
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 Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So use God's hammer. You can resist it by using the God's hammer to fight the devil's threats.
Unaweza ukapinga kwa kutumia au kwa kuvaa silaha za Mungu na kuweza kumpiga yule shetani.
Because God has given us the full hammer of God.
Kwa sababu Mungu ametupa silaha kamili.
So God has given us the full hammer that you can use that full hammers to resist it.
Kwa hiyo Mungu ametupa silaha kamili. Kwa hiyo unaweza ukatumia silaha hizo za Mungu kwa ajili ya kumpinga.
We can use the hammer of God even to overcome that the devil.
Unaweza ukatumia silaha za Mungu kwa ajili ya kumshinda shetani.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the last point is, as when the lion is roaring,
Ana jambo la mwisho ni hili. Yule simba anapokuwa akiunguruma
and when the devil is roaring to your family,
na yule shetani anaponguruma katika familia yako,
you must stand in the promise of God.
ni lazima usimamie au usimame katika ahadi za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. You must stand to the promise of God through his word.
Hallelujah. Ni lazima usimame katika ahadi za Mungu kupitia katika neno lake.
We read this from the book of Proverbs chapter 30 verse 5.
Tunasoma hili katika kitabu cha Mithali sura ya 30 na mstari wa 5.
Here we see the Bible says, every word of God proves true.
Tunaona hapa Biblia inasema kila neno la Mungu limehakikishwa.
He defends all who comes to him for protection.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Here we see the Bible says that God will defend for those who goes to him for the protection.
Hallelujah. Tunaona hapa Biblia inasema kwamba Mungu atawalinda wale wote wanaomwendea kwa ajili ya ulinzi.
So we can ask the protection of God through the word of God.
Kwa hiyo tunaweza tukaomba ulinzi wa Mungu kupitia neno la Mungu.
Tell your neighbor, just ask God to protect you.
Hebu mwambie jirani yako, muombe Mungu akulinde.
There is a maximum protection from God.
Kuna ulinzi wa juu kabisa wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even if the lion is roaring, but there is the maximum protection of God.
Hata kama simba ananguruma, lakini kuna ulinzi Wa hali ya juu kabisa wa Mungu.
I want you to be aware of that.
Nataka uweze kutambua jambo hilo.
Do not be terrified of that.
Usiogope,
Because God is guiding you.
kwa sababu Mungu anakulinda.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So there is a protection of God.
Kwa hiyo kuna ulinzi wa Mungu.
So you just remember for this.
Hebu kumbuka jambo hilo.
Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
So no threat of the devil can penetrate to the word of God.
Hakuna kitisho chochote cha shetani kinaweza kikapenya katika neno la Mungu.
I want you to understand this.
Nataka uelewe jambo hili.
There is no any threats from the devil will penetrate through the word of God.
Hakuna vitisho vyovyote kutoka kwa adui ambao vitapenya katika neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you covered by the word of God,
Kwa hiyo kama umefunikwa na neno la Mungu,
so there is no any threats will come unto you.
kwa hiyo hakuna vitisho vya namna yote ambavyo vitakuijia kwako.
The book of Hosea chapter 6, chapter 4, verse 6, it says this.
Ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa.
Many people are destroyed. In other translations, say many people, they are perishing.
Biblia kwa tafsiri nyingine inasema kwamba watu wengi wanateketezwa au wanaangamizwa.
You know why we are destroying?
Unajua ni kwa nini tunaangamizwa?
Why we are perishing?
Ni kwa nini tunapotea?
Why we are perishing?
Kwa nini tunapotea?
For the lack of the knowledge.
Ni kutokana na kukosa maarifa.
And that knowledge comes through the word of God.
Na maarifa haya yanatokana na neno la Mungu.
We can have this knowledge through the word of God.
Tunaweza kuwa na maarifa haya kupitia neno la Mungu.
So we can defend this through the word of God.
Kwa hiyo tunaweza tukajilinda kupitia neno la Mungu.
Do not be terrified when devil trying to terrify you.
Usiogope, usitishwe. Pale shetani anapojaribu kukutisha, simama imara kupitia neno la Mungu.
But stand firm through the word of God. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So standing up to the God's promises
Kwa hiyo unaposimamia katika zile ahadi za Mungu
in the scripture will help you not be swallowed by the devil.
katika maandiko, itakusaidia wewe kutokumezwa na yule shetani.
Stand up wherever you are.
Simama pale ulipo.
Why I'm sharing this lesson to you?
Kwa nini nimekuja na somo hili kukushirikisha?
Why I'm sharing this?
Kwa nini?
I just want to say to you this
Nataka nikwambie jambo hili,
statement which is very, very important.
kauli ambayo ni ya muhimu sana.
We overcome all threats of the devil
Tunashinda vitisho vyote vya shetani
through the word of God.
kupitia neno la Mungu.
And I want you to understand this.
Na ninataka uweze kuelewa jambo hili.
The most weapons
Ile silaha ya msingi sana
which is used by the devil
au ile silaha kubwa ambayo shetani amekuwa akiitumia
is the threatens.
ni vitisho.
He threatens.
Ni vitisho.
That's the greatest weapon.
Hiyo ni silaha kubwa sana ya adui.
But if you understand this,
Kwa hiyo kama ukielewa jambo hili, hautatishwa.
we will not be terrified. We will stand firm.
Utasimama imara.
We will not be terrified.
Hautatishwa wala kuogopa.
I want to assure you, my brethren, God is here with us.
Nataka nikuhakikishie mpendwa wangu, Mungu yuko hapa pamoja nasi.
God is here with us.
Mungu yuko hapa pamoja nasi.
God is here with you, my brethren.
Mungu yuko hapa pamoja nawe mpendwa wangu.
As you are standing there, as you are standing there, just close your eyes.
Ukiwa pale umesimama mahali ulipo, tafadhali fumba macho yako.
And as you are meditating this lesson of today,
Unapokuwa ukitafakari somo hili la leo,
and I want you to meditate this.
na nataka utafakari jambo hili.
I don't know why God gave me this lesson.
Sijui ni kwa nini Mungu amenipa somo hili,
But I know someone here this morning
lakini najua mtu mmoja mahali hapa asubuhi ya leo
is going to be healed by this lesson.
atakwenda kuponywa na somo hili.
And that someone
Na mtu huyo fulani ni wewe.
is you. It's you.
Ni wewe.
That is, this lesson is for you today.
Kwamba somo hili ni kwa ajili yako siku ya leo.
You are saying, Pastor,
Unasema, mchungaji,
I've been terrified by the devil.
nimekuwa nikitishwa sana na shetani.
I don't know in which areas.
Sijui ni katika eneo gani.
Maybe the area of the terrible diseases.
Yawezekana ni katika lile eneo la yale magonjwa ya kutisha.
And maybe you are threatened
Na yawezekana unatishwa,
by the area of maybe you are worried of losing your employment.
yawezekana una wasiwasi au una mashaka ya kupoteza ajira yako.
I don't know.
Sijui.
But God is here this morning for you.
Lakini Mungu yuko hapa asubuhi ya leo.
And want you to be healed by this.
Na anataka uweze kuponywa au kupokea uponyaji kupitia somo hili.
And this is the week of the families.
Na hii ni wiki ya familia.
And I want our family to be healed by this.
Na ninatamani familia zetu ziweze kuponywa katika hili.
You are saying, Pastor, I need this.
Unasema, mchungaji, ninahitaji hili.
God, I need help I need God to help me.
Ninahitaji Mungu anisaidie.
Just raise your hands wherever you are.
Tafadhali nyanyua mkono wako pale ulipo.
And I will lead you the prayers.
Na nitakuongoza katika maombi.
You are terrified.
Unatishwa.
You are so terrified.
Umeogopa sana na kutishwa sana.
Maybe you are a student and you are terrified by that.
Yawezekana ni mwanafunzi na umetishwa.
Maybe you are employed person, you are terrified by this.
Yawezekana wewe ni mwajiliwa na unatishwa.
Maybe you are doing something which is very, very hard to you nowadays,
Yawezekana unafanya jambo fulani ambalo limekuwa gumu sana kwako nyakati za sasa,
and you feel down for that.
na unaona umekata tamaa juu ya hilo.
Do not lose hope.
Tafadhali usivunjike moyo.
God is with you just to help you.
Mungu yuko pamoja nawe kwa ajili ya kukusaidia.
If you stand firm, God is here this morning
Kama ukisimama imara, Mungu yuko asubuhi ya leo kwa ajili ya kukusaidia,
to help you, to remove you out from that situation.
kukuondoa katika hali hiyo ulionayo,
And you see the protection of God is helping you.
na utaona ulinzi wa Mungu ukikusaidia.
And God is going to make a way.
Na Mungu anakwenda kufanya njia
Where there's no way that we see.
mahali ambapo panaonekana kutokuwa na njia, lakini kuna njia,
But there is a way. And that way is God.
na njia hiyo ni Mungu.
Just raise your hands wherever you are.
Tafadhali nyanyua mkono wako popote ulipo,
And I'm going to read you the prayers this morning.
na nitakwenda kukuongoza wewe katika maombi asubuhi ya leo ambayo yatakwenda kukusaidia.
That is going to help you. Just pray after me.
Na uombe baada ya mimi.
Just say this.
Sema na maneno haya.
Baba Mungu.
Father God.
Baba Mungu, as you are raising your hands up, say this.
Ukiwa umeinua mikono yako juu, sema maneno haya.
You know, raising up the hands is
Unajua kuinua mikono
the sign of surrendering up.
ni ile ishara ya kujiachilia mbele za Bwana.
The sign of surrendering up to God.
Ni ishara ya kujiachilia mbele za Bwana.
Say, Baba Mungu, ninakuja kwako asubuhi ya leo.
Say, Father God, I come before you this morning.
Ni kweli neno hili limenigusa, limegusa familia yangu, limegusa maisha yangu, na nimejitambua ya kwamba ni kweli, ni kweli ninapita katika kitisho cha shetani.
It's very true, this word. It has touched. It has touched my family. It has touched my life. And I have realized that it's very true. It's very true. I'm passing through threats of the devil.
Shetani ametishia maisha yangu.
The devil has threatened my life.
Shetani ametishia uhai wangu.
The devil has threatened my life.
Na hivyo sasa nimetambua ya kwamba ninapaswa kusimama na wewe Mungu ili niweze kushinda vitisho vya shetani.
And now I have realized that I'm supposed to stand firm with you, Lord, so that I can win all threats of the devil.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Let's go before the Lord, because all of you know what you are passing through.
Hebu twende mbele za Mungu sasa. Kwa sababu kila mmoja anajua nini ambacho anapitia.
But the Lord is here this morning to help you.
Lakini Bwana yuko hapa asubuhi ya leo kukusaidia.
The Lord is here this morning just to remove out
Bwana yuko hapa asubuhi ya leo kukuondoa katika hilo, kutoka katika eneo ambalo upo sasa.
from where you are now. God is here this morning just to heal your body.
Mungu yuko hapa asubuhi ya leo kuponya mwili wako.
Just here this morning, just to remove out from the problem of diseases.
Mungu yuko hapa kukuondoa katika tatizo la magonjwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watu wako mikononi mwako.
Father, in the name of Jesus Christ, I commit your people unto your hands, Lord.
Angalia wakina mama hawa, angalia wakina baba hawa, angalia vijana hawa, angalia familia hii Bwana, ambayo inapita katika shida, inapita katika vitisho, vitisho kwa ajili ya maisha yao, vitisho kwa ajili ya uhai wao, kwa ajili ya maisha yao.
Look unto these women. Look unto these men. Look unto these young people. Look unto this family, which is passing through difficulties, which is passing through threats, the threats for their life, the threats for their life, for their life.
Katika jina la Yesu Kristo, ninavunja nguvu zote za adui zinazotishia maisha ya watu hawa, zinazotishia usalama wa watu hawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuamuru shetani, huna nafasi kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya binti huyu, katika jina la Yesu, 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 ninavunja nguvu zote za adui, ninaharibu kazi zote za shetani zikapate kushindwa katika maisha ya mtu huyu, katika jina la Yesu, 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 ninakuamuru shetani, achilia sasa familia hii, Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I break all demonic powers which threaten their life, which threaten their security. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I command you, devil, you do not have opportunity for this young man, for this woman, for this lady. In the name of Jesus. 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 I break all demonic powers. I destroy all demonic works that should be defeated in the life of this person. In the name of Jesus. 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 I command you, devil, release now this Family. In the name of Jesus.
Ondoka sasa na vitisho vyako vya nguvu za giza hazina nafasi katika familia hii katika jina la Yesu.
Go away now. And with your All the powers. They do not have chance in this family. In the name of Jesus.
Baba, tunakutukuza wewe.
Oh God, we glorify you.
Baba, tunakuhimidi wewe. Ni katika jina la Yesu.
Oh God, we honor you. In the name of Jesus.